Kwa jina naitwa Engineer Ali Faki kutoka katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tuko Sabasaba hapa kwa ajili ya kuonyesha baadhi ya project ambazo pamoja na kozi ambazo zinaendelea chuoni kwetu. Moja ya project yetu tuliokuja nayo leo ni teaching model ambayo inaonyesha namna gani hydroelectric power inavyozalishwa, ambao mradi huu unatupa picha ya ule mradi ambao unaendelea wa Julius Mwalimu Nyerere unaoendelea kule Rufiji. Kimsingi katika mradi tunatakiwa tuwe na source ya maji. Source ya maji kwa hapa tumeweka kama hili beseni, tumeweka maji hii ikiwa ndo kama bwawa. Lakini maji yale lazima tuyatengenezee movement yaweze kumove, yaweze kutembea. Kwa hiyo hapa ndio tukatengeneza inclination, tukaweka slope ili yale maji yaweze kuflow. Haya maji yanapoflow moja kwa moja yanakuja kuhit ama yanakuja kuingia kwenye turbines, ambazo hizi turbines zinakuwa zimeunganishwa na shaft za generator. Hizi generator zikiwa zinazungushwa na ile turbine zenyewe zinazalisha umeme. Lakini umeme unakuwa unazalishwa katika generator unakuwa ni mdogo sana, kwamba hauwezi kukidhi viwango kwa kutumika kwa watumiaji wa kawaida. Kwa lazima tuweze kufungia transformer, na transformer tulizofunga hapa ni step up transformer, ambazo transformer hizi zitaukuza ule umeme kutoka kwenye zile voltage ndogo kwenda mpaka kwenye voltage 230 ambazo zitatumiwa na watumiaji wa majumbani. Na hizi transformer zetu tumeziconnect katika mfumo wa parallel arrangement. Ina maana kwamba kila transformer yenyewe inajitegemea. In case ikitokea hata generator moja imefail, basi umeme unaweza kupatikana kwa sababu generator zingine zitaendelea kufua umeme na umeme utaendelea kutumika kama kawaida, kuliko kutumia single unit transformer kuitegemea. Itakapokuwa inapata hitilafu, manake unakuwa hauna umeme kabisa, umeme unakuwa umekata kwa sababu unategemea transformer moja ili kuweza kusambaza umeme. Kwa hiyo parallel arrangement ya transformer imeleta faida, na ndio mradi wetu wa Mwalimu Julius umepangwa katika mtiririko huu kama unavyoonekana. Ziko generator 9 na hapa pia tunakuwa tuna transformer 9 vile vile. Mradi huu utakapokamilika wa Mwalimu Julius Nyerere, tunategemea kuzalisha megawatt 2115 za umeme, ambazo itakuwa ni faida kubwa, kwa sababu sasa hizi umeme wetu tunaozalisha ni megawatt 1500. Kwa hiyo ina maana tutakapokamilisha mradi huu mwakani, mwaka 2022, tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na umeme mwingi, na ndio maana serikali ikaona umeme huu unaweza ukatumika hata kwa nchi za jirani, tukawa tunawauzia, tuna supply, kwa sababu tutakuwa tuna umeme wa kutosha nchini.